Mimi kuonja vipande 7 sio kwamba eti watoto wangu hawatokula au yeye hatokula. Hapana. Sema tu yule mwanaume anagubu. Mwanaume hivi kwanza wewe tu mtangazaji mwenye akili timamu, wewe ni mwanaume. Ushaona wapi mwanaume anaingilia mambo ya jikoni kwa mwanamke? Amhesabie nyama, amhesabie sijui hiki tule hiki. Yaani yeye ni mwanaume, badala akae atafute pesa aniletee mimi, kazi ukaa anahesabu nyama. Hivi ni mwanaume kwa kamilika wewe? Yaani nimemvumilia kwa vingi.
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ni Hatua TV sambamba na Nyundo TV, tukiwa tunafanya mwendelezo wa mahojiano ambayo mwanzoni tulishayaanzisha. Kama ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka watakuwa tayari wameshakutana na ile naweza nikasema seke seke, kama sio taarifa, kama sio jambo ambalo limezua taharuki kunako mitandao ya kijamii. Kuna jamaa aliacha mke wake au jamaa amemwacha mke kisa kula vipande vya nyama. Moja kati ya story ambazo watu wengi kama wamejawa na ugagaziko kama sio mshangao mara baada kuweza kusikia kile ambacho kimetokea. Tayari tumeshazungumza na babu harusi ama mume ambaye ndiye aliyemwacha mke kwa talaka tatu. Mengi amezungumza, kama bado hujabahatika kuitazama hiyo video, jaribu kutembea kunako mtandao wetu, bila shaka unaweza ukakutana nayo. Lakini muda huu nazungumza na mke ama ndiye kiini cha tatizo, kwa maana kwamba yeye ndiye mtu ambaye amesababisha ndoa hii kuvunjika, yeye ndiye mtu ambaye amekula vipande hivyo vya nyama. Story short, mwamba aliweza kununua nyama nusu kilo, wakahesabu kwenye kukata na mume wake, wakapata vipande 12. Wapo mume, mke na watoto wanne, jumla wapo watu sita. Vipande 12 gawanya kwa sita, kwa maana kwamba kila mtu anakula vipande viwili. Inasemekana kwamba mke akaonja vipande 7. Muda wa kula umefika, mezani vikawekwa vipande 5. Mume akajaji vipande 7 vipo wapi? Mke akasema vipande 7 nimeonja. Mwanaume kaandika talaka. Moja kati ya story ambazo sisi wenyewe tulistaajabu kuona hiki ambacho kimetokea, lakini tukasema tusiliache lipite, wacha tumtafute mke mwenyewe atuambie, je, ni kweli amepewa talaka na je, ni kweli amekula vipande 7 vya nyama kwa kuonja? Ungana nasi kwenye mahojiano haya. Dadangu, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Sawa, kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, hawajawahi kubahatika kuiona sura yako, wafahamu wanamtazama nani hasa?
Mimi kwa majina naitwa Mwanaidi Juma.
Mwanaidi Juma.
Yeah.
Ambaye mama nani?
Ambaye Mama Juma.
Mama Juma.
Yeah.
Juma ni una mtoto anaitwa Juma, alafu Juma ni babako.
Nilivyobahatika kupata mtoto wa kiume nilimuita jina la baba yangu ambaye ni Juma.
Kwa maana ulimpa jina la babu yake.
Jina la babu yake.
Wewe Masasi hapa ni mgeni ama na wewe ni mwenyeji mzao hapa?
Mimi hapa ni mwenyeji. Yeah, sio mgeni.
Sawa, tulibahatika kuzungumza na Kijiko Mtembezi kama sikosei kwa mume wako, na moja kati ya story ambazo zilizisimua ni kwamba amekupa talaka mara baada ya kuweza kuonja vipande vya 7 vya nyama. Tulishangaa kwamba vipande 7 mtu anaonja. Tulitamani kusikia toka kwako, lakini kwanza ndoa yenu kwa ujumla imedumu kwa muda miaka mingapi?
Ndoa yangu mimi na yeye tumekaa miaka 10.
Miaka 10.
Ya ndani ya ndoa, miaka 10.
Umebahatika kupata watoto wangapi?
Watoto 4.
Na maisha kwa ujumla wewe na Kijiko mlikuwa mnaishi vipi kabla hili halijatokea?
Maisha yangu mimi na yeye hapo nyuma yalikuwa ni mazuri tu, tuliishi vizuri. Yes, unajua kwamba mtu mpaka unafikia hatua ya kukaa naye unaishi naye kwamba mlikuwa vizuri tu mnapendana. Yeah. Ila hapo kati ndo kama unavyojua alivyojiri hayo. Yeah.
Kwenye hili ambalo limetokea, kuna chochote ambacho unajilaumu kabla tujaja kwenye kiini cha tatizo? Kuna namna yote ambayo unajilaumu ndoa yako imevunjika ama ni kweli ndoa imevunjika?
Yaani kiukweli tu nikwambie, kwa ile lilotokea sijilaumu popote pale.
Haujilaumu.
Yaani kwanza nilivyopata hiyo talaka nilisali raka moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepewa talaka na umesali laka moja
Yaani kwamba nienda kumshukuru Mwenyezi Mungu, hichi kitu nilikuwa nakitafuta muda sana. Kwa hiyo ilivyotokea tu nafasi hii hapa, mimi nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniondoa, kuniepushia ndoa.
kwenye ndoa. Ilikuwaje walau kwa ufupi?
Kama unavyojua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana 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 sana. Nadhani hata ambao wako ndani ya ndoa wanaelewa hichi kitu. Kuna amani, kuna furaha, pia baadaye kuna maugomvi ndani ya ndoa. Kwa hiyo mimi nilishapitia raha, Nishapitia ugomvi, ila katika asilimia ya maisha yangu mimi changamoto kubwa, furaha ilikuwa ni ndogo, ila maugomvi ilikuwa ni sehemu ya maisha yetu mimi na yule bwana. Yule bwana anagubu, anagubu sijai kuona. Kwa hiyo mimi niishi vile kwa kukaza moyo na kusema kwamba nitafanyaje hata kama niseme niondoke, yule tayari nishazaa naye. Nikaa naangalia watoto wangu itakuwaje nikiondoka watoto wangu.
Kabla hujaendelea, mtu anaweza kastaajabu hii. Umedumu na mtu kwenye ndoa takriban miaka 10, umezaa naye watoto 4, lakini bado unasema kulikuwa kuna maugomvi kwenye ndoa yenu. Mtu ambaye mna ugomvi kila kukicha unaweza kukaa naye kwa muda mrefu hivi pamoja na kuzaa naye watoto wote wengi hawa?
Kama unavyojua sisi wanawake na sisi tamaduni zetu, tunavyoenda kuolewa tunawekwa kwanza ndani na tunapewa mafunzo. Kwenye yale mafunzo tunafundishwa kwamba jinsi ya kukaa na mwanaume, uvumilivu kwenye ndoa, yani vitu vingi huwa tunaambiwa. Kwa hiyo mpaka kudumu naye miaka 10 ni kutokana nilisikiza maneno ambayo nilikuwa naambiwa kwamba niwe mvumilivu, nivumilie. Kwenye ndoa kuna furaha na kuna majonzi pia. Yeah.
Alikuwa na tabia fulani yote labda ya au niulize, mara kadhaa mmekuwa mnakula nyama ama ilikuwa ni mara moja hii?
Hapana, kutokana na kipato chetu hakikuwa kikubwa sana cha kwamba eti kila mara kwa mara tule nyama, hapana. Ila alikuwa akibahatika akienda akapiga mshindo huko, anakuja ananunua nyama tunakula.
Walau kwa mwezi mnakula nyama mara ngapi?
Kwa mwezi ilikuwa mara moja.
Mara moja.
Yeah.
Na anakuwa ananunua nyama kilo ngapi labda?
Hajawahi kununua nyama zaidi ya kilo au nusu kilo. Yeah. Na alikuwa akinunua nyama kilo. Yaani alikuwa akinunua nyama kilo na pigiwe nyama kilo tu ile wiki nzima.
Kilo moja ya nyama mnakula wiki nzima.
Kilo moja ya nyama wiki nzima.
Mnaigawaje?
Ndio maana nakwambiaje, nimepitia vitu vingi sana kwa yule mwanaume. Na ndio maana hata nilipopata talaka nilisali la kilo moja wiki nzima.
Ulikuwa unafurahishwa na haya ambayo yanatokea ama ndio vile huna pa kwenda labda?
Hapana, nilikuwa sifurahishwi. Hakuna mtu ambaye anafurahishwa kwamba nyama anapangiwa nyama kilo moja yale ndani ya wiki. Hakuna mtu hivyo anayefurahia maisha. Sema tu ndio ilikuwa nilisha, yani maji nishavulia nguo, sina budi kuyaoga. Pia ukiangalia nishazaa naye watoto, sina jinsi. Kwa hiyo kana nilichukua tu ile nikaze tu moyo niendelee, ni madi watoto wangu wakue niwafikishe sehemu. Yeah.
Sasa kama ulikuwa unafahamu kipato chake ni kidogo ama kipato chake cha kawaida, kwa nini ulikuwa hulizishwi na iko kitendo cha nyama kula kilo moja kwa ndani ya wiki nzima?
Jamani, hata kama tuna maisha magumu, hapana, sio kwa kula nyama wiki, yani nyama kilo moja tule kwa wiki nzima. Hapana. Hayo, yani hapana.
Ilikuwaje hiyo siku ambayo wewe ukaonja nyama vipande 7? Ni kweli nyama ya alinunua nusu kilo ya nyama mkakatakata kuhesabu vipande 12?
Yeah, ni kweli alinunua na tulikata ndio hivyo vipande. Kama unavyojua tuko jikoni, mwanamke kuonja ni kawaida. Kuonja ni kawaida. Napika sumu pale mimi? Hapana. Kwa kuonja kile nyama ni kitu cha kawaida. Naangalia imeiva, naangalia chumvi. Yeah.
Kwa hiyo ni kweli nyama ulionja?
Ni kweli nyama nilionja.
Ulionja vipande 7.
Ndiyo, nilionja vipande 7 vya nyama. Hivi wewe hata wewe kweli jamani, nyama tunakula mara moja kwa mwezi. Imenitokea hii hapa. Sisi kwetu tunajua tunakula sana samaki. Kwa hiyo nyama nimeipata hii hapa nisionje jamani?
Lakini sasa mlihesabu kwamba mmekata vipande 12, kuna wewe, kuna mtoto, kuna watoto, kuna mumeo, mpo watu 6. Vipande 12 maana yake kila mtu vipande viwili viwili. Unaonja vipande 7 mamangu, maana yake kwamba watoto sasa tunaua njaa watoto.
Hapana. Hatuwezi kuua njaa watoto. Mimi kuonja vipande 7 sio kwamba eti watoto wangu hawatokula au yeye hatokula. Hapana. Sema tu yule mwanaume anagubu. Mwanaume hivi kwanza wewe tu mtangazaji mwenye akili timamu, wewe ni mwanaume. Ushaona wapi mwanaume anaingilia mambo ya jikoni kwa mwanamke? Amhesabie nyama, amhesabie sijui hiki tule hiki. Yaani yeye ni mwanaume, badala akae atafute pesa aniletee mimi, kazi ukaa na hesabu nyama. Hivi ni mwanaume kwa kamilika wewe? Yaani nimemvumilia kwa vingi. Wewe mwenyewe unaona. Kwanza yule hakuwa hadhi yangu.
Hakuwa hadhi yako.
Hakuwa hadhi yangu. Ni vile tu mimi na huruma, nimemuonea huruma. Ukimwangalia yeye na mimi tuko sawa.
Hapa tu nimekaa chini, nimeenea mkeka mzima. Ukituangalia tuko sawa.
Ina maana kijiko mtembezi hakuwa hadhi yako.
Hapana kwazi yangu. Nilimstili tu. Nashukuru.
Ndani ya miaka 10 umemstiri.
Nimemstili ndio.
Umezaa naye watoto wanne bado umemstiri.
Nimemstili. Yaani ukimwangalia tu, yani wewe muangalie tu yeye jinsi alivyo na mimi. Mimi hadhi yake. Anafaa kuwa na mimi. Mtoto mimi nimeumbika.
We.
Kama unavyoniona kwenye mkeka nimeenea. Yaani mimi kwa sababu hata mtu aje chumbani kwetu akute nimeanika nguo yangu ndani pale anashtuka.
We. Mtu anastuka nguo ya ndani.
Anashtuka ndio. Yaani raha ya mtu kwenda uingie ndani kwake kute nguo pale imeanikwa ya maana mtu kwa ndani kuna mtu. Na mimi nilikuwa mtu na nilimstili. Kwa sitaki anifuatilie fuatilie.
Kwani nyumbani wanasemaje baada ya kugiwa talaka?
Waliongea japo waliongea ongea, si unajua lakini ila mimi ndo naishi yale maisha na mimi ndo nayemjua yule mwanaume. Kwa hiyo niliwaambia jamani, maisha ni yangu na maamuzi nimeshafanya. Kama talaka nimeipokea na dua nimefanya, na hapa ninapojiandaa nasubiri tu kuna dili fulani nalisikilizia. Nikishapokea la mchezo nafanya sherehe ya talaka.
Sheria kuachwa.
Mbona nipo leo nilifanya sherehe?
Yaani unajipongeza.
Najipongeza ni wangu kuepukana na ile jini lo, jini mnyadamu. Alikuwa ananikausha. Toka nimeachana naye kwanza unaona sasa hivi na nawili. Rangi inaonekana.
Siku mbili tu ushapata nuru.
Hey. Baba nilikuwa napitia msoto mimi. Vingine tu siwezi kuhadisia hapa. Ila nilikuwa napitia ikaika. Wewe unavyoona mimi nilikuwa nimepungua. Hapa kidogo nimeongezeka rangi hivi. Mwanaume alikuwa anijali siji kuvaa nguo ya ndani. Mwanaume aka yeye kazi kwake anajua tu kuja kunihesabia vinyama mimi. Aka.
Ulifanya vile kuonja nyama vile vipande 7 kama kumkomoa hivi.
Unajua nilifanya tu chokochoko tu, unajua nilikuwa natafuta sababu.
Mwisho wa siku lako limetimia.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu langu limetimia kweli.
Unataka kuniambia swala la hii ndoa kurudi tena tusahau?
Yaani nimeepuka kule kwenye moto. Afu rudi kwenye moto. Ushasikia wapi? Siwezi. Yaani hata ashuke malaika hapa nipige magoti. Ule bwana simrudii.
Hata shuke malaika?
Simrudii.
Ndo anarudi sasa, jamani mimi naomba lazi, wakwe namtaka mke wangu nimemrudia, tusahau yalopita, tuende tukaendeleze maisha.
Mimi labda nizaliwe upya, afu nitolewe memory ndo nitakuwa na ule mwanaume.
Kwa nini ukubali kuolewa naye?
Ni vile tu kuna mambo fulani yalipitika hapo ya kifamilia kama unavyojua. Kwa hiyo ndio maana nikakubali kuolewa naye.
Nimesoma comment moja, mtu anasema kwamba huyu mwanamke akili hata kwa hana. Wewe ina maana unakula nyama hadi za watoto wako. Ina maana yule mzee anawatetea watoto lakini mama hana huruma kabisa. Tunawaambia nini hawa?
Huyo mtu aliyosema mimi sina akili, yeye ndo ana akili. Na kama anadhani
Wengine wanasema huyo mwanamke atakuwa na uchu huyo. Kwa hao walagi nyama, anaonja vipande 7.
uchu lazima nyama kwa mwezi mara moja, nisiwe nimeiona nyama hiyo nisionje. Nilipiga zangu supu kwenye bakuli, nilijifurahisha, nikajua mimi nipo hoteli kubwa ya kifahari.
Ulikunywa na supu.
Sasa utaka nile kavu kavu? Supu bakuli na kandimu kangu na pilipili.
Labda hicho ndio kitu ambacho kimemkwaza. Anasema kwani sasa ulimwambia kama nimeonja nyama?
Kilichomuuma yeye yule bwana hapo alipo, ukimwambia mara mwisho kunywa supu yeye hajui ni lini. Kwa hiyo kusikia mimi nimejifaidisha pale na supu, lo imemuuma imemkauka. Bwana yule ana roho mbaya, mchoyo.
Hivi ni kweli hili swala la wewe kula vipande 7 vya nyama ama kuna lingine kubwa zaidi?
Hakuna lingine. Hilo hilo.
Tuambie kitu wale ambao wanasema kwamba mwanamke huyu akiliana, mwanamke huyu labda mchoyo, anaonja vipande 7, tunawaambiaje sasa?
Mimi sina la kuambia tu, ila wanasema hivi uondo wa ngoma ingia ucheze. Usimuone yule mtu yupo kwenye ile nyumba au mtu kafanya ile jambo ukachekelea. Ujue anapitia nini, ujue ametokea wapi. Kwa hiyo wenyewe acha waongee wanavyoweza kuongea, ila mimi ndo naijua ukweli. Mimi ndo naijua mateso niliyoyapitia kwa yule bwana.
Ndoa kurudi ni ngumu.
Haiwezekani. Yaani yule bwana mimi kunirudia mimi, anyoshe hichi kidole juu hichi. Akigusa ile mbingu, bwana nimemrudia.
Swala la watoto, malezi,
Si yeye baba yao atapambana.
watoto umemwachia.
Sasa mimi wa nini? Mimi nienda kwake na watoto? Nilienda mwanangu kama unavyoniona, nilienda hivyo. Watoto nimewapatia kwake. Kwa hiyo mimi kujipa mzigo yani ile damu yake atahudumia.
Mimi bwana nashukuru kwa muda wako.
Mimi pia.
Bwana, ni mazungumzo haya na mke huyo ambaye ni Mama Juma kama vile ambavyo mwenyewe amejitambulisha. Mmoja kati ya wanawake ambao wametajwa tajwa sana siku za hivi karibuni kama sio jana na juzi, kuhusiana na kisa cha mwanaume ambaye amempa talaka mkewe kisa kuonja vipande 7 vya nyama. Mengi umeyasikia, lakini kubwa zaidi kuhusiana na hili ambalo limetokea. Hebu tuambie kwenye comment hapo, kwa hiki ambacho kinaendelea, unahisi mwanamke ndiye mwenye kosa ama mwanaume ndiye mwenye kosa? La, wewe kama ungekuwa ni mwanamke ungeweza kuvunja ndoa yako kisa nyama? Na kama ungekuwa ni mwanaume kwamba ungeweza kutoa talaka 3 kisa mkeo amekula nyama? Tuambie kwenye comment hapo. Mwisho wa siku nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.